MCL Digital.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Morning Mwananchi iko hewani muda huu hapa leo Jumatano tarehe 18 ya mwezi wa 12, ikiwa ni mwezi wa mwisho kabisa wa mwaka 2019. Mimi naitwa Innocent Mashauri, karibu kwenye MCL Digital, nafasi nyingine ya kukufahamisha taarifa zote kubwa ambazo zimepita kwenye meza yetu ya Morning Mwananchi asubuhi hii, ikiwa ni pamoja na basi la chanjia na kugonga magari 7 Moshi, watu 15 wamejeruhiwa. Ni moja kati ya habari ambayo ipo kwenye meza yetu ya Morning Mwananchi. Lakini polisi Tanzania wataka bendera za Chadema zishushwe, pamoja na RPC mstaafu achaguliwa kuwa mwenyekiti CCM Arusha. Naitwa Innocent Mashauri, karibu.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Watu 15 wamepelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kilimanjaro Mawenzi nchini Tanzania kwa ajili ya kupata matibabu baada ya basi la kampuni ya Harambee kudaiwa kufeli breki na kuparamia magari mengine 7 katikati ya mji wa Moshi. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Salum Hamdun amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo jana Jumanne jioni Disemba 17 na kueleza imehusisha magari 7 likiwemo basi hilo la Harambee. Jeshi la polisi limefika katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam likiwataka viongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema kushusha bendera za chama hicho zilizowekwa barabara ya Sam Nujoma. Bendera hizo zimewekwa kuanzia Superstar hadi mzunguko karibia na kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, ambapo chama hicho kinafanya mikutano ya uchaguzi katika ukumbi wa Mlimani City iliyoanza Disemba 9 mwaka 2019 na itahitimishwa kesho Alhamisi Disemba 19 mwaka 2019. Askari polisi 6 waliokuwa katika magari mawili aina ya Noah na Land Cruiser waliotaka uongozi wa chama hicho kushusha bendera hizo kwa maelezo kuwa ni amri kutoka kwa mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo Beatrice Dominic. Kamanda wa polisi mstaafu nchini Tanzania Zoloth Steven amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama tawala CCM mkoa wa Arusha. Zelote amechaguliwa jana Jumanne Disemba 17 na wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa uchaguzi uliosimamiwa na katibu wa itikadi na uenezi CCM Humphrey Polepole. Akitangaza matokeo, Polepole amesema Zolete amepata kura 468 dhidi ya kura 339 za waziri wa zamani wa mazingira Dr. Batilda Burian na Bakari Msangi aliyepata kura 42 kati ya kura zilizopigwa ni 850. Polepole amesema kura iliyoharibika ilikuwa ni moja, huku kura halali zikiwa 849. Naitwa Innocent Mashauri, asante kwa kufuatilia Morning Mwananchi leo Jumatano tulivu kabisa. Nikutakie asubuhi njema na siku njema pia.
Subscribe MCL Digital.